Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye na kitaaluma Nutrition Specialist. Mada ambayo iko hewani ni vyakula vikuu vitano ambavyo vinaua na kuharibu mishipa ya damu. Ndio mada ambayo iko hewani. Vyakula hivi tunaenda kuviangazia kwa kina, kwa nini vinaharibu mishipa ya damu, vina nini hasa ambavyo vinaua mishipa hiyo ya damu. Ni bahati mbaya kwamba vyakula hivi ni vyakula ambavyo karibia watu wengi tunavipenda kuweza kuvitumia. Vyakula hivi vimeweza kubahatika kuwa na ladha ambayo mwanadamu yoyote anahitaji, lakini vyakula hivi vinakosa virutubisho ambavyo mwili unavihitaji kwa ajili ya kujisafisha, kujikarabati na kuweza kujikinga na magonjwa. Vyakula hivi havina virutubisho hivyo, na hivyo kufanya vyenyewe kwamba kuwa kwenye upande ambao ukiangalia katika tafiti mbalimbali kwamba viko kwenye upande ambao wa kushambulia mishipa ya damu, kuharibu mishipa ya damu na kuua seli ambazo zinalinda afya ya mishipa ya damu kama endothelium. Kwa hiyo twende sambamba, kama wewe ni mgonjwa wa pressure, mgonjwa wa magonjwa ya moyo, coronary artery disease, mgonjwa ambao anahangaika na swala la stroke, na wengine ambao wanataka kujifunza kuhusu vyakula hivi na kujikinga na masuala ya magonjwa ya moyo na masuala ya stroke. Hii video inawahusu. Tuangazie vyakula hivi bila kupoteza muda. Vyakula vikuu vitano. Chakula namba moja ambacho nataka ukifahamu. Actually si chakula kwamba watu wanakitafuna, lakini ni chakula ambacho ni kitu ambacho tunapenda kutumia kwenye masuala ya chakula, ambacho namba moja kabisa ni matumizi ya mafuta ya kupikia aina zote. Sasa hivi kuna tabia ya kutumia mafuta kwa wingi sana kwenye mboga ambazo tunakula, na baadhi wengine wanakwambia mafuta haya kama mafuta ya samli na mafuta mengine ambayo yanaganda, wanakwambia yanahimili joto. Kuna wengine wanakuja kukwambia kwamba habari za mafuta ambayo yanatokana na mmea kwamba ni mazuri sana kwa sababu hawezi kuziba mishipa ya damu. Ambacho hawaelewi hapa ni kwamba hakuna mmea ambao unatoa mafuta, tuna mmea ambao unazalisha mbegu. Kwa hiyo kiasili hakuna kitu ambacho kinaitwa kwamba ni mafuta. Vile ambavyo sukari inavyotokea kwenye mua, kwamba watu wanasema sukari haina chochote, haina virutubisho, ni sukari inasababisha madhara, hata masuala ya mafuta. Na ndio maana wanasema kwamba kama si mgonjwa, kutumia kiwango kidogo sana ni pointi ya msingi sana. Ila kama ni mgonjwa ambaye anapambania kujitibia, kwenye swala la mafuta hapa huwa hainaga mjadala, ni kwamba is to say no to oil, ni kuepuka matumizi ya mafuta kama una swala la pressure, magonjwa ya moyo na masuala ya stroke, na unataka kabisa kukaa vizuri na kupona, ni lazima hii kipengele ni kwamba uweze kusema ni hapana. Hakuna kiwango kidogo ambacho ni salama kwa mtu mwenye magonjwa hayo. Ila kwa wewe ambaye sio mgonjwa, pointi ya kuda nayo hapo kwenye swala la mafuta ni kutumia kiwango kidogo sana. Kuna mtu anaweza kujiuliza kwa nini mafuta sio mazuri sana? Mafuta kwanza sio chakula ambacho ni asilia. Lakini cha pili, mafuta haya yote aina zote ni hayana virutubisho, yani kama hayana fiber, hayana phytochemicals na virutubisho vingi ambavyo mwili unahitaji, hayana. Ukifuatilia mafuta ambayo hayagandi, kwa mafuta kama ya alizeti na mafuta mengine, ni yanachochea inflammation, yanachochea inflammation. Kwani mafuta yale hayana uwezo kuhimili joto, ni hivyo ni rahisi sana kuwa oxidized na kusababisha free radicals ambazo zinasababisha swala ya inflammation. Mafuta ambayo yanaganda bado nayo yanatuharibia mishipa ya damu. Mafuta ya mmea na mafuta ambayo yanaganda yote huwa yanakuja kupunguza uzalishaji wa nitric oxide kwenye mishipa ya damu. Kwa wewe ambaye una struggle na swala la pressure, unahitaji nitric ya kutosha kuhakikisha kwamba mishipa ya damu iweze kurudi kwenye afya yako. Kwa wewe mwenye magonjwa ya moyo ambayo ni coronary artery disease, unahitaji nitric oxide kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mishipa ya damu haiwezi kuwa blocked na vitu haviwezi kunasa kwenye mishipa ya damu na kusababisha upate stroke ama masuala ya heart attack. Kwa yule mtu mwenye stroke ni kwamba the same hivyo hivyo huwezi kureverse stroke ama ukapona stroke vizuri kama swala mafuta bado lipo kwenye kinywa chako. Kwa hiyo hiki ni kitu namba moja ambacho nataka kukifahamu. No oil, hakuna mafuta ambayo ni salama. Ukiamua kutumia, tumia kwa kiwango kidogo sana. Kwa mgonjwa epuka kabisa. Namba mbili ni habari za nyama aina zote. Challenge tulionayo kwenye swala la nyama, nianze na nyama nyekundu kwanza, ambazo ni wimbo wa kila siku kwamba nyama nyekundu sio nzuri. Nyama nyekundu ambazo tumeweza kusema kwamba sio nzuri sana, zina mambo makuu matatu ambayo nataka nikufahamisha. Jambo la kwanza ni issue ya cholesterol. Nyama zote nyekundu zimesheheni cholesterol kutosha, kwa kwamba kwa watu wenye magonjwa ya moyo, masuala ya pressure na masuala ya stroke, cholesterol huwa haziwafanyi vizuri sana, zinawafanya vibaya sana. Kuna mafuta yanayoganda mabaya haya ambayo tunaita saturated fat yamesheheni kwenye hii nyama nyekundu, yako pale. Halafu kuna kemikali ambayo tunaita kwamba ni carnitine.
Hii kemikali inapatikana kwa wingi sana kwenye nyama nyekundu sana. Carnitine huwa inapokuwa umekula nyama hii, ile carnitine huwa inabadilisha kwenda kwenye compound ambayo tunaita kwamba ni TMA, trimethylamine, ambayo hii ni kwenye ini lako inapokuwa imefyonza kwenye damu, kiingia kwenye ini lako, maana yake huwa inabadilisha kwenye TMO ambayo TMAO ambayo ni kemikali moja hatari sana kwenye mishipa ya damu. Na ukijaribu kuangalia hawa bakteria ambao wanabadilisha hii carnitine kwenda kwenye TMA, mara nyingi inapatikana bakteria hawa wanapatikana kwenye matumbo ya watu ambao wanapenda kula nyama kwa wingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wao kuwa na issue ya TMA, TMAO ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kwa upande wao, ambacho ni hatari sana. Kwa uwepo wa mambo haya matatu yanafanya kwamba cholesterol, saturated fat na hizi carnitine kwenye hizo nyama zinafanya kwamba chakula kisiweze kuwa salama sana kwenye mishipa ya damu, na kwa wagonjwa ambao wana magonjwa ya moyo na wale watu ambao kumbwa na masuala ya stroke. Hai kitu sio kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo nyama nyekundu za kuepuka. Kuna habari za nyama nyeupe ambayo tunaangazia habari za namba moja, tuangazie habari za kuku. Kuku haina carnitine nyingi, ila ina mambo mawili. Cholesterol ipo ya kutosha kwenye swala la kuku na masuala ya saturated fat, mafuta ambayo yanaganda. Cholesterol kama kawaida na saturated fat, vyote hivyo vinashambulia mishipa ya damu. Ukishakuwa na magonjwa ya moyo, wewe unasema bana, mimi sili nyama nyekundu, halafu ushakwambia kwamba wewe una coronary artery disease, huwezi kutoboa, yani huwezi kupona ugonjwa wa moyo. Ukiangalia hata trial zote, clinical trial ambazo zimekuwa zinatumia masuala ya vyakula kwa wagonjwa wa magonjwa ya moyo ambao walikuwa na advanced heart disease, ukiangalia wote walioweza kukaa vizuri wali cut off nyama aina zote, walikuwa hawatumii wala hata mafuta walikuwa hawawezi kutumia, ila walikuwa nakula vyakula asili ya mimea katika uasili wake. Wale ndio ambao waliweza kupona. Kuna tafiti nyingi tu ambazo zinaonyesha hilo swala. Kwa swala la kuku nalo pia bado tunalikataza kwa yule mgonjwa ambaye ana magonjwa ya moyo na ambaye anataka kujipambania kupona, na yule mgonjwa ambaye ana masuala ya stroke, yule naye nitakiwa swala la kuku aweze kukaa nalo mbali sana. Kuna huyu jamaa ambaye nadhani kila mtu anamsifia sana, ambaye anaitwa samaki. Samaki actually ana mafuta mazuri sana ya omega 3. Ni nyama nyeupe. Lakini uwepo wa mafuta ya omega 3, je, inataka kumaanisha kwamba samaki ni mzuri tu? Kumbuka samaki naye kama chakula asili ya wanyama imesheheni cholesterol, ambapo sasa kwa yule mgonjwa tayari ambaye ameshakuwa ni mgonjwa tayari wa ugonjwa wa moyo, ambaye pia eza ameshakuwa ni mgonjwa wa stroke, au ambaye ni hypertensive, ambaye masuala ya pressure, samaki anaweza siwe ni option nzuri sana kwake. Inaweza siwe kitu kizuri sana kwa sababu ya issue ya cholesterol na mafuta ya saturated fat. Hiki ni kitu ambacho nataka kukifahamu. Kwa hiyo kama unataka kujipambania kupona, bado swala la samaki sio chakula kizuri sana. Wewe sehemu ya samaki weka mboga za majani ama jamii ya mikunde, inakuwa ni mbadala mzuri sana wa samaki huyo. Ukisema mimi siwezi kula njegere, siwezi kula choroko, siwezi kula kunde, siwezi kula mbaazi, siwezi kula maharage, mimi nataka nile samaki. Basi endelea kumeza dawa vizuri kabisa, tena usikimbie dawa kwa sababu huwezi kupona kabisa. Hii swala ni kitu ambacho kuifahamu. Ibaki tu kwamba una enjoy ladha, lakini katika swala la mwili kiafya inakuwa havikufanya vizuri sana, itakuzuia wewe kuweza kujitibia. Namba tatu ni bidhaa zote ambazo ni zinatokana na maziwa, hasa hasa maziwa ya wanyama ambazo kwa hasa ambayo wengi tunatumia ni maziwa ya ng'ombe. Kwenye masuala ya maziwa hapa, kwenye swala la maziwa kuna vitu vikuu vitatu nataka tuviangazie kwenye maziwa ya wanyama. Kuna issue ya cholesterol kwenye maziwa ya ng'ombe, maziwa inawezekana maziwa ya mbuzi, kuna issue ya cholesterol ya kutosha. Kuna mafuta ambayo yanaganda ambayo saturated fat, unafahamu kabisa kwamba hata mafuta ya samuli yenyewe yanatokana na maziwa, yanatoka kwenye maziwa ya ng'ombe. Kuna habari za protein aina ya casein. Hii protein nayo huwa sio nzuri kabisa kwa afya ya mishipa ya damu. Sasa hivi vitu vikuu vitatu ni vitu vikuu vitatu ambavyo vinashambulia mishipa ya damu. Hivi vitu vita cholesterol na mafuta ambayo yanaganda. Wakati hii casein protein huwa inashambulia mishipa ya damu kwa kusababisha inflammation. Inflammation ni mioto ambayo inatoka kwenye mishipa ya damu. Hii casein protein. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba maziwa haya ya ng'ombe, inawezekana ya mbuzi au ya mnyama yoyote, sio mazuri sana kwa mgonjwa wa pressure, kwa mgonjwa wa magonjwa ya moyo, kwa mgonjwa wa masuala ya stroke. Nikufahamishe vitu vichache ambavyo nitakiwa uvifahamu kwenye swala la maziwa. Kuna mtu anakuja na kwambia mimi nimekuwa Na kunywa maziwa ya ng'ombe. Hatukatai, ni kweli umekuwa unakunywa maziwa ya ng'ombe. Sasa wewe kukuwa unakunywa maziwa ya ng'ombe haihalalishi kwamba maziwa kwamba yanaweza kuwa yako salama, kwa sababu maziwa ya ng'ombe wa kisasa na maziwa ya ng'ombe wa kienyeji ni maziwa ambayo kwa mwonekano, kwa rangi yanafanana, lakini composition kuna utofauti kidogo kwenye maziwa haya. Sasa kama ukisema kwamba umekuwa unakunywa maziwa, wewe umezaliwa kwa mfano mwaka wa 90, umekuwa unakunywa maziwa, ulikuwa unakunywa maziwa ya ng'ombe ya kisasa ama maziwa ya ng'ombe kienyeji? Ni swala la kwanza utakao ujiulize. Swala la pili ya kujiuliza, unapenda kununua haya maziwa huko kwenye duka ama popote unakwenda kununua haya maziwa, huwa unauliza haya maziwa yametokana na ng'ombe wa aina gani, ama unajichukua tunaenda tunakunywa? Inatakiwa uwe makini na swala neno maziwa. Usiishi kwamba usiishi kizamani sana. Tuko 2026 na dunia inaenda kwa kasi kwenye swala la lishe, kwenye industry, kwenye biashara ya lishe. Hapa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo natakiwa uweze kuyafahamu. Kwa hiyo fahamu tu kwamba hiki kitu maziwa ya ng'ombe sio kitu ambacho ni kizuri sana. Kuna swala la mayai, mayai kwa mtu ambaye ana changamoto ya masuala ya pressure, magonjwa ya moyo na stroke. Mayai pia si chakula ambacho kinamfaa mgonjwa huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya issue ya cholesterol. Kile kiini kimejaa cholesterol za kutosha ambazo zinaathiri mishipa ya damu. Kuna mtu atasema kwamba mimi nitakula ile tunasema kwamba ni gamba jeupe lile ambalo limesheheni protini kabisa pale, ni kama hakuna mafuta kabisa pale. Kitu ambacho kifahamu ni kitu kimoja, ile protini iliyoko pale ni protini ambayo huwa inatuzalishia TMAO ya za kutosha, trimethylamine oxide, ambazo hizo kemikali za TMAO huwa zinasababisha mishipa ya damu kuweza kukakamaa, inasababisha atherosclerosis, kukakamaa kwa mishipa ya damu. Mishipa ya damu inapoteza uwezo wake wa kuweza kusinyaa na kutanuka, ambayo hii inakuweka hatarini sana kuweza kukumbana na stroke muda wowote ama kusababisha pressure kuendelea kupanda. Hii ni issue ambayo natakiwa uifahamu. Kwa nini kuna mtu anakuambia kwa tumekuwa tunakula tena mayai? Wewe endelea kula, lakini hii ndio kitu unatakiwa kukifahamu kwa dakika sasa. Swala la mayai hili itakiwa ulijua katika engo hiyo. Namba 5 ni issue za sukari na nafaka ambazo zimekobolewa. Sukari ya madukani na vinywaji vyenye sukari nyingi. Vinywaji hivi vya sukari hizi soda soda ambazo watu wengi wanajichana, sio nzuri sana kwa mgonjwa mwenye masuala ya stroke, pressure na magonjwa ya moyo. Fahamu pia kwamba vyakula hivi vinaharibu na kuchakaza mishipa ya damu. Ukija kuangalia vyakula ninavyozungumza hivi vya nafaka ambazo hazijakobolewa ni pamoja na matumizi ya maandazi, chapati, mikate myeupe. Kuna mkate wa brown, hiyo ni kesi nyingine kwa sababu ngano yake haijakobolewa, lakini mkate mweupe ngano yake imeshakobolewa. Chapati na maandazi ambazo wengi tunaziona ni kwamba zimeshakobolewa. Kuna matumizi ya vitu kama kalimati, si sambusa, si vitumbua, vile ni kwamba huwa vinaharibu mishipa ya damu kwa mtu mwenye ambaye ana changamoto ya pressure na magonjwa ya moyo, ni masuala ya stroke, sio kitu kizuri sana cha kuweza kutumia. The sababu ambayo inasababisha vyakula hivi viweze kushambulia mishipa ya damu ni kupitia mfereji wa inflammation. Inasababisha moto kwenye mishipa ya damu, ambayo hiyo mioto huwa inashambulia mishipa ya damu na kuharibu ama kupunguza uzalishaji wa nitric oxide, ambayo hii inakuwa ni changamoto kwa upande wako. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa ambao wana swala la pressure, magonjwa ya moyo, masuala ya stroke, hivi ni vyakula vikuu vitano ambavyo inatakiwa uweze kuviondoa kwenye mlo unaokula wewe. Na kwa wale wengine ambao si wagonjwa, hivi vyakula vya kuchukulia tahadhari, kwani si vizuri sana katika afya ya mishipa ya damu. Vyakula ambavyo ni bora kwa ajili ya kuimarisha mishipa ya damu ni habari za mboga mboga, mboga za majani hizo, habari za matunda kwa wingi sana, jamii ya mikunde, maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, nafaka ambazo hazijakobolewa kama mahindi ya kuchemsha ama mahindi ya kuchoma ama kutumia makanda ya mahindi ambayo hayajakobolewa. Kuna habari za mtama, kuna habari za kutumia mchele wa brown au mchele mweusi black rice. Kuna jamii ya mizizi kama viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo na magimbi. Alafu kuna issue ya masuala ya ndizi za kupika. Hivyo ni vyakula ambavyo ni rafiki sana kwa afya ya mishipa ya damu. Hasa hasa kama mboga za majani zenye rangi ya kijani ni chakula ambacho ni bora sana kwa ajili ya mishipa ya damu, kwani zimesheheni kemikali ama malighafi ambazo zinaweza kusaidia uzalishaji wa nitric oxide. Vitu kama nitrate zimesheheni sana kwenye swala zimejaa sana kwenye mboga za majani.
Kwa hiyo unazihitaji kwa wingi sana wakati ukiwa ondoa vyakula hivi ambavyo nimeweza kuvitaja. Nizungumze swala moja kabla sijamaliza kipindi hiki. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema kwamba wamekuwa wakitumia nyama kwa wingi sana, wengine wamekuwa wakitumia maziwa kwa muda mrefu sana, kwa miaka ya nyuma wamekuwa nakula vyakula hivyo. Kuna vitu vichache nataka nikufahamishe. Ukiweza kusema hii pointi kwamba nimekuwa na kunywa maziwa, kwamba sasa mtu anaposema maziwa sio mazuri sana, kwamba anakuwa hako sahihi. Wakati huo kuna watu nyakati hizo pia fahamu walikuwa wanavuta sigara, tumbako kabisa, ile original kabisa concentrated, na hawakufa na saratani ya mapafu. Sasa tuseme kwamba ule moshi wa sigara ni mzuri sana? Na kama ni mzuri sana, kwa nini bado kasi ya saratani ya mapafu imekuwa ikiongezeka kadri watu wanazidi kutumia sigara? Correlation, tafiti zinatuonyesha wazi kabisa kunakuwa na uhusiano mkubwa sana wanaotumia sigara sana na riski pia kupata saratani pia inakuwa inaongezeka. Kuna kitu kimoja ambacho unakuwa ukifahamu hapa ambacho labda nikusaidia kukuelezea kidogo. Nyakati hizo za nyuma, mtu alikuwa shangaa kwa mfano mtu anakula nyama, lakini ni anakula vyakula vya mimea kwa wingi sana, mboga mboga za majani hizo, tena wanachemsha, yani hawanaga huo muda kuanza kukaanga kama dakika sasa, ambao mtu unakuta mtu amekaanga amesheheni mafuta ambayo pia nayo yanakuwa sio mazuri sana. Kipindi hicho mboga za majani walikuwa wanakula kwa wingi sana. Matunda watu wanakula tu bila kuwaza. Habari za jamii ya mizizi, hakuna mtu aliyekuwa anakula kiazi kimekaangwa. Alikuwa anajichemsha zake kiazi chake anakula. Hakuna mtu aliyekuwa anakula mhogo wa kukaanga, alikuwa anajichemsha zake anakula. Wewe sasa hivi mhogo unakaanga, kila kitu unafanya nini mkaango. Kwa hiyo vyakula vile viliweza kulinda hizo athari za vitu vichache ambavyo vimepelekea magonjwa. Fikiria mtu ambaye alikuwa anavuta tumbaku kipindi hicho, huyo mzee, na 99% anakula vyakula ambavyo vinazuia kansa. Halafu ile 1% ndio ya uvutaji wa sigara ambayo itakayo 1% ndio isababishe kansa. Unadhani 1% inaweza kuzidi 99%? Inakuwa kabisa hai make sense, haingii hata akilini. Mtu anakunywa maziwa lakini kwa asilimia zote kubwa ni anakula vyakula asili ya mimea ambavyo vinazuia changamoto ya magonjwa haya ya moyo, masuala ya stroke na masuala ya kansa. Sasa nataka kuniambia kwamba maziwa tu peke yake, ile component moja kwenye chakula kile ambacho ni maziwa tu peke yake ndio iweze kushinda 99%, hii 1%. Unaweza kaona kwamba kulikuwa na factor nyingi ambazo zilikuwa zinawalinda, tofauti na dakika sasa wewe ambapo huli vitu ambavyo vinakulinda na bado unatuambia kwamba umekuwa unakunywa maziwa, unakula nyama. Endelea kujichana, lakini ingawa siko chanika. Vyakula hivi vina ladha ambayo tunahitaji, lakini vinakosa virutubisho ambavyo mwili unahitaji kwa ajili ya kujisafisha ama kuondoa sumu mwilini, kujikarabati na kujilinda na magonjwa mbalimbali. So far unaweza kama umejifunza jambo hapa. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.